Karibu hapa kwetu Tasaru.
Asante.
Hii ni boma ya wasichana ambayo tunawapea makao wale ambayo wanatoroka tohara na wale ambayo wanatoroka ndoa za mapema.
Mm. Uh-huh. Oh, okay.
Kwa hivyo ningependa kukaribisha, karibu.
Mm. So hapa ni wapi exactly from Narok?
Hapa tuko tu kwa area ya town na hii boma inaitwa Tasaru.
Eh. Mm.
Wasichana huwa wanatorokea hapa ambayo wanatoroka tohara na pia ndoa ya mapema.
Mm. Mhm. Mm.
Tumekuja kugundua tena tena kwa jamii kumekuwa mashida mingi.
Mm.
Sasa hata ukiingia hapa utakuta kuna watoto wadogo.
Mm.
Na hawa watoto wanaletwa kutoka kwa ofisi ya watoto kwa sababu Narok County.
Mm. Mm. Okay. This is Narok County.
Kwa hivyo sasa sisi tunafanya kazi hapa kwa Narok County kwa jamii ambayo ni ya Wamasai, kwa sababu bado hawa watu wanashikilia mila zao, na mila moja ni tohara ya wasichana.
Eh. Mhm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa tunapambana na tohara, na hii ni senda.
Mm. Mm.
Unaona kama pale sasa utaona pale ile nyumba ambayo wanakaa, hiyo ndio dorm yao, hostel yao.
Eh. Oh. Eh.
Pale utaona darasa, tuko na darasa kwa sababu iko saa tuna rescue watoto ambayo hawajaenda shule, na tuna haya mwalimu, a qualified teacher, anakuja kuwafundisha how to read and write.
Mhm. Eh. Eh. So mnaenda. Mhm. Okay.
And then from there on tunaweza kupeleka huyo mtoto wa primary school na atacope tu.
Mm. Oh.
Ni wengi wamecope na wale wengine, na ni wengi hata wamefanya mtihani na wakapita.
Mm.
Kwa hivyo sasa ile area tena ni dining hall.
Uko?
There is a kitchen there. These girls cook for themselves.
That's nice.
Wakati kama huu hawa wasichana wako shule wanasoma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale unaona kama wale hivi, hawa ni wale wapya wamekuja juzi.
Mm. Mhm.
Their cases are still either in court au saa ingine bado wanatafuta wazazi wao.
Mm. Mm.
Na sasa mwingine mdogo kama yule unaona anasimama hapo.
Mm.
Hiyo sasa ni maajabu kwa sababu huyu katoto ni kesi ya defilement.
Mm. Mm.
Amekuwa defiled as young as she is, hata haelewi.
Mm. Mm.
Yeye anasema tu naumwa na tumbo, hajui ni nini ilifanyika, lakini kesi yake iko kotini.
Oh. Hajui nini kilifanyika. Eh. Mm.
Haka katoto kakaletwa hapa, kakawa referred hapa for 3 months, hii kesi yake ikiendelea.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo sasa unakuta kwamba ile nia tulianza naye ya tohara inaanza kubadilika kulingana na mashida yale yako ndani ya jamii.
Uh-huh. Yes, hiyo ni kweli.
Yeah.
Right. Mm. So umesema zile ni classes.
Sasa zile ni classes.
Uh-huh.
Hapa sasa ni dorm.
Mm.
Hii dorm unaona tunaita vide, na tunaita vide kwa sababu kikundi cha vide ya kutoka Amerikani ndio walikuja kututembelea na wakatupa fedha tukaweza kujenga.
Uh-huh. Mm. Mm. Oh. Mkajenga. Saa hiyo V inamaanisha nini?
Ina violence.
Violence.
Yes.
Oh, so standing against violence.
Yes, standing against violence, na ndio wanajiita vide.
Mm.
Sasa hapo tukaitanisha hii chumba kwa hiyo jina kwa sababu wao ndio walitupa fedha ya kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hivyo sasa ndani ya hiki chumba kunaweza comfortably kuwa na watoto 49.
Mhm. Oh, but na saizi iko na wangapi?
Saa hii iko saa tunakuwa na wengi, hata saa hii ni 49, lakini wako kwa mashule.
Eh.
Tuko na wasichana mpaka secondary schools na tuko na watoto wa primary.
Mhm. Mm. Meaning ni Mhm.
Hata saa hii tuko na watatu ambaye hawako hapa saa hii, labda watakuja, wako kwa classes ya kompyuta, wale ambayo ni wetu ambayo walimaliza form 4, wanapongojea pale wanaenda wanangojea university, lakini tunawapeleka kwa kompyuta.
Mm. Mm. Eh, wanangojea university. Eh. Eh.
Na hapa kwa hii program yetu tunakuwa na reconciliation program, because kama sasa tukiwa 42 we must create room for other new girls.
Mm. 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 Room for yes. Mm.
Sasa saa hiyo tunaenda kwa wazazi, tunaongea na wao, and we are lucky because in our culture that element of reconciliation is there.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo it's not, we are not coming up with a new thing.
Yeah.
Wamasai tu wasichana wangetoroka, wangetoroshwa, wanarudi, wanakuja, wanaongea na baba yao, wanakuwa accepted.
Mm. Wanaelewana. Eh.
So these girls are normally accepted. Sasa kazi yetu ni kumonitor tu kuhakikisha wameenda shule. Yeah.
At a tender age of 14, Agnes was forced to undergo FGM, something that she despised.
Ile shule nilikuwa primary school, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambayo hakutaka kufanyiwa, hajui tohara ni nini. Kwa hivyo alikuwa tu anakaa akiniuliza nini huwa anafanyika na hawa watoto wanakuja kama wamekatwa nywele. Sasa nilikuwa namuelezea kwamba kuna mila ambayo hawa watoto wanafanyiwa na ndio basi wananyolewa, kumaanisha sasa wamekuwa watu wengine. Sasa alikuwa kila mara ananiambia nisikubali. Sasa nikakeep hiyo promise ya huyo rafiki yangu. Sasa kwenda nyumbani kujaribu kusema hapana, baba yangu tu ndio alinisupport, lakini mama yangu akasema lazima.
Regardless of trying to fight against being cut, Agnes went through it simply because of the sheer fact that she was referred to as a coward.
Kwa sababu ilikuwa inafanyiwa against my will, sasa nilikuwa nafuata process yote na sikuona maana yake. Na ndio maana mimi nikasikia lazima nianze kitu kama hii. Mimi hata sikujua kwamba my community itanichukia, lakini the word sasa kwa age group yangu, age mates, watakuwa wanasema wewe huyu ni muoga, aliogopa kisu. You see, so I was under pressure na nikakubali.
After the cut, Agnes bled profusely for hours without any help, and lucky for her, even with all the blood lost, she did not pass out.
But then the problem is everybody's drunk, everybody's happy, everybody's celebrating, they don't care what's happening to you. And then wakiambiwa wamebiliwa, wanaanza kuulizana ni kina nani walipigana juzi hapa kwa hii nyumba. They think sasa baada ya hawa wamama kupigana, hiyo makelele ndio inafanya ubleed. So this is a community that is not doing anything because they hate you, because it is a culture and they has been doing it and they have never associated hiyo kukatwa na any problem kama bleeding, kama they forget even that there is pain, and the pain that one undergoes inakuwa severe pains because there is no anesthesia done on you ambayo itaweza kukufanya ubear the pain. So you are there and everybody comes in, she talks about you not crying, usipigie wazee kelele. So unaingia hapo ukiwa na the word "I will not cry, sitapigia baba yangu kelele." So hata hiyo uchungu inaweza kukua because huwezi kuilia. Yeah. Keji enkop inyi.
Over the years, she has come to discover that the practice is done simply because it has been there as part of our cultures and not because it has any benefit to the woman.
Sasa tulipokuja kuanza, that is when we now started interacting with the medics, and na sasa tukaanza kuelewa kabisa where they cut is a clitoris that has its own function in the body. Sasa tukaanza kuangalia vizuri the effects of female genital mutilation.
With that new knowledge, Agnes, with a group of women in Narok County, decided to start a rescue center to help young girls from this vice, as well as keep them in school.
Na kwa kila nyumba ambayo tuliingia, tohara ilijitokeza. Ikawa tohara baada ya tohara, hawa wasichana wanaozwa. Sasa hapo ndio tukajua tohara ni shida. Naye Maendeleo ya Wanawake ikataka pia nao kuanzisha program kama hiyo ya kuelimisha hizi jamii ambayo zinafanya tohara ili wapate kuelewa madhara ya tohara. Sasa hapo ndio tulianza wote kuona kwamba baada ya tohara watoto wetu wanapotea.
Agnes attributes their efforts of community outreach, along with the law that stands against the vice, to the reducing number of FGM practices.
So when we started, we used to have a large group of girls running to us. But this time, they come one by one because everybody is aware. And again, the law That is there, that's the Children's Act, and that is the law in the new constitution. Hata hizo zinasaidia yote, kila mtu kuogopa taking a girl through FGM.
She has managed to help over 5,000 girls escape the cult since she started the Tasaru Girls Rescue Center.
After rescuing these girls, some of them, like you hear me asking questions to these girls, some of them are confused. And especially if it was a decision that was not from her, maybe somebody pushed her to be rescued. Sasa she's not sure whether she made the right decision or not. So I take my time joking with them and talking to them. When the girls are there and so many, we don't see any problem because there are other girls who can tell their own stories to the other girls. And then these girls heal. And then they cope with the life here. And then they mingle with the other girls.
When a girl wishes to go back home, Agnes provides for a reconciliation ceremony for the girl and her family. In addition, they constantly monitor the girls to ensure that they are safe and in school.
I just arrange with the chief of the area, with the leaders of the area, that I want to take this girl home. And with all the respect, I will do what it takes to be done. Because in our culture, a woman takes a blanket. At times she gives a sheep to the husband or to the father, and then she's accepted back. And when we take these girls there, sometimes we have a document that they sign that they cannot take this girl through FGM again. And then after staying with this girl for long here, when she's living here, she will have our contacts and she will know how to get her way to where we are when anything is about to happen to her.
Unfortunately, because some people don't consider FGM as a priority, Tasaru has not received any support from the community.
Well, when we started, there were so many problems because the parents by then didn't know that there was a law that protects these girls. So a parent could not understand why you are taking the girl away or why the daughter is not there. And especially when the girl is about to be married, where this man will be richer than yesterday, then you are here denying him the riches that he was expecting. Then, of course, it's not going to be easy. There are so many problems that are coming up in the community. So I think there is need to have a rescue center in every county